Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Bana, tukiwa msibani hapa maeneo ya Mikocheni kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, tunakutana moja kati ya msanii ambaye naye ni moja kati ya familia ya Babu Tale ambao amefanya kazi kwa muda mrefu sana na manager Babu Tale. Tunaye Zedianto TZ, tunapiga naye story lakini pia ambazo zinahusu hasa hasa huu msiba ambao umeikumba familia hii ya Babu Tale. Brother Zedianto, mambo vipi?
Nashukuru niko poa ise.
Ya, nahisi wewe ni mmoja kati ya watu pia ambao hawako poa kwa sababu ni mmoja kati ya familia ya Babu Tale kitambo sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa kifupi kwanza, brother Zedianto, unaweza ukauzungumzia vipi msiba huu wa sasa kwa upande wako?
Huu msiba kwangu ni mzito, ni mzito sana kwa sababu maximum tuna zaidi ya miaka 10 na kitu tangu tufahamiane na hii familia Tale na hata Shamsa. Shamsa namfahamu tangu yuko chuo anasoma. Sawa, kabla ya ndoa na Babu Tale mpaka baada ya ndoa. Naifahamu vizuri hii familia, imenilea kwa nafasi fulani. Sawa, sasa mimi naingia Tip Top, kipindi ambacho naingia Tip Top niko mdogo. Sawa, na kulikuwa kidogo ni kwa kuna vitu walikuwa wameniwekea limit, kwa hiyo miongoni mwa watu waliokuwa wakiniangalia Shamsa ni mmoja wapo pia. Na kulingana na aina vile tulivyokuwa tunaishi ni pigo kubwa sana, kwa sababu pia ni mwaka huu pia ni kwa mara yangu ya mwisho kukutana naye, ingawa ilikuwa kabla kipindi cha corona. And mara ya mwisho kukutana naye nilikuja kumsalimia Tale hapa hapa nyumbani kwake, na marehemu ndio ambaye alinikaribisha. Tukakaa vizuri, tukafanya fujo zetu, tumekula hapa ndani hivyo. Kwa hiyo maximum yani nikikutana na marehemu Shamsa, yani kama nikutana kama na mamangu, jinsi ambavyo tulikuwa tunaheshimiana na vile ambavyo alikuwa ananichukulia kama mwanawe. Kwa hiyo nimeishi naye vizuri. Kwa hiyo still ni pigo kubwa, na hata nilipopata hii taarifa kiukweli nilishindwa kutoka kwa wakati, kwa sababu nijisikia kama baridi moyo, kama yani kuna ganzi fulani ambayo imeingia mwilini. Kwa hiyo yani sikuweza kuamini mpaka nafika eneo la tukio. Kwa hiyo ni pigo kubwa kiasi kwangu.
Na pole sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao mko wa karibu sana wa familia ya Babu Tale, na kama hivyo muuliza, unaweza ukamzungumziaje kwanza marehemu kipindi cha uhai wake? Najua ni mtu ambaye alikuwa umejuana naye muda kama ambavyo ulisema toka kipindi hicho kwa Tip Top Connection. Unaweza ukamzungumzia marehemu, labda alikuwa ni mwanamke wa aina gani na mliishi naye kiwa staili gani mkiwa kama wasanii ambao mlikuwa mkimilikiwa na mume wake?
Kiukweli mimi nasema kwanza Tale kapoteza mtu. Tale kapoteza mke. Yaani kwa aina ya maisha ya yule mwanamke au tabia ya yule mwanamke, kiukweli ni tabia, yani alikuwa na tabia fulani ni ya wanawake wachache sana. Wengi hawana tabia kama hizo. Still ni mtu mmoja ambaye mimi katika maisha yake yote sikuwahi kumuona amekasirika. Sijawahi kumuona amekasirika tangu nimfahamu mpaka hivi anafariki. Sijawahi kumuona amekunja sura, pengine labda kuna hata kama nilishawahi kumkwaza kwa mfano. Yaani ile ongea yake yenyewe kwamba yani lazima ucheke kwanza, kwa sababu anaongea ile ya utulivu sana, sio mtu wa kushout. Sawa, wakati mwingine bosi pengine alikuwa anamkwaza labda wife, sawa, sisi tuko naye karibu bosi, wife uko naye karibu pale. Lakini ongea yake, afu alikuwa akiongea haki, anaga tabia kuweka vitu rohoni. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja mtulivu sana, asijue kukasirika. Kiasi kwamba kwa aina ya maisha ya Tale na yule mwanamke kwa wakati huu itamuia vigumu sana kupata mtu ambaye anaweza kukava ile nafasi. Kwa hiyo mimi nasema Tale amefiwa kwa sababu huyu mwanamke maximum alikuwa ni mke halisi, mke mwenye tabia za kuwa mke yani. Kwa hiyo Tale kapoteza jembe, kapoteza jembe sana.
Bana, pia umetudokezea hapa kwamba Babu Tale na mke wake Shamsa ni kwamba walitokea wote shule.
Hapana, mimi nimemfahamu Shamsa kipindi hiko, tunaenda kumchukua shuleni na kina Bostale, sawa, anatoka zake shule sometime. Tunaenda kumpitia au anampelekea Tale sometime, anampelekea zawadi kipindi hiko mpenzi wake, sawa. Anampelekea zawadi pale. Namfahamu, nimeanza kumfahamu kipindi hiko, sawa. Anakuja naye maskani, design, bado ndoa haijapita. Yani nimemfahamu muda mrefu. Kwa hiyo Tale kipindi hiko hapana, kipindi hiko tulikuwa ana hustle, tuna issue za nani kuijenga ile Tip Top. Sawa, ndio kipindi ambacho mimi namfahamu Shamsa. Mimi bado sijatoka, sina hata dalili ya kwamba nitatoka leo au kesho. Sawa, ndio kipindi ambacho mimi namfahamu Shamsa. Na mpaka ndoa inafungwa, mimi niko pale bado sijatoka kisanaa. Mpaka wana nini, maximum mtoto wa kwanza, design kama hizo, wa pili. Yani tunafahamiana, tunaishi vizuri kwa sababu mimi na Tale anytime mawasiliano yapo. Tunasaidiana kwa vitu vingi muda wote. Na hata kipindi ambacho mimi naanza sanaa yangu, Marehemu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanifahamu vizuri sana yangu na alikuwa ni washauri pia. Sometimes kuna vitu vingi ambavyo alikuwa ananinyoosha kitabia na hata katika kazi zangu pia. Yeah.
Kwa marehemu alikuwa ni msichana fulani ambaye alikuwa kwenye misingi sahihi kabisa.
Kabisa, kabisa.
Nasema alikuwa ni mlezi mzuri.
Ni mlezi. Kiukweli kabisa ni mlezi.
Nakumbuka kuna story moja Babu Tale aliwahi kushare kipindi alikuwa anafanya interview kwenye media fulani kwamba moja kati ya mtu ambaye alikuwa anamlea vizuri mpaka Babu Tale kuingia kwenye kazi hizi za kuachana na, kwa sababu Babu Tale watu anasema zamani alikuwa anapenda sana kwa comedy, lakini mtu ambaye alimbadilisha kutoka kwenye kazi ya ile, kutoka kwenye ule comedy na kumleta sasa huko ambako yuko sasa hivi ni kwamba ni mke wake, alikuwa hataki kwa comedy. Hiyo unaweza kuongeleaje kwa upande wako?
Ni kweli mimi naamini kwa aina ya maisha ya Tale, kwa sababu Tale pia nimemfahamu kabla hajawa Tale huyu ambao watu wanamzungumzia wakati huu, sawa. Kwa aina ya maisha yake pia, yani jinsi alivyobadilika mpaka kufikia muda huu Babu Tale, yani nadhani hii kwa mtu mwenye upeo mzuri wa kufikiri inaonyesha wazi kabisa kwamba yule alikuwa ni mwanamke, kwa sababu ni mtu ambaye alimbadilisha vitu vingi Tale. Sio hilo tu peke yake, katika masuala ya comedy alimbadilisha vitu vingi, sawa, hadhi, muonekano, sawa. Na alikuwa ni mtu ambaye, kwa sababu Shamsa kidogo alikuwa ni mtu ambaye ana upeo mzuri wa kufikiri, sawa, na amesoma na elimu yake, alikuwa anafahamu vitu vingi, alafu hakuwa na pupa ya kutaka kushauri kitu. Alikuwa kabla hajashauri mtazamo wake ni wa mbali. Hata alikuwa ukiongea naye kutaka kushauri kitu, basi unaona kabisa kwamba wazo lake ni la mbali mno.
Ndio.
Kwa mafanikio ya Tale, Shamsa ana asilimia nyingi sana katika maisha ya Tale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndio maana nasema Tale katika watu ambao, yani katika misiba ambao amepata, msiba ni mkubwa na ni mzito sana, kwa sababu huyu ndo alikuwa mwanamke wa maisha yake, huyu ndo alikuwa mwanamke wa ndoto zake, na huyu ndo alikuwa mwanamke ambaye amesababisha pia mafanikio yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa Tale.
Ndio. Sasa sisi kama familia, kama wasanii, Zedianto ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa mkishirikiana toka zamani. Kuna kitu gani ambacho tunaweza kumwambia Babu Tale kwenye kipindi hichi kigumu?
Kikubwa ni subira. Subira ndio dawa ya msiba wowote ambao utakaotokea. Dawa ya mtihani yoyote wowote ambao unatokea kwa mwanadamu ni subira. Kitu kikubwa ni kumwelekea zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika maumivu makali ya design kama hizi watu wengine huwa wanakufuru. Kwa hiyo sasa asifike huko. Ni jambo la msingi ambacho naweza kuliongea upande wake. Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimejitokeza, na aamini kuwa hii ndio mwisho wa maisha yetu. Safari yetu sisi iko hivyo. Leo alikuwa anaishi na kaka yake, alikuwa anaishi na baba yake Babu Tale, lakini mwisho wa siku kaka yake katangulia, baba yake katangulia, leo mpenzi wake wa karibu ametangulia, naye pia ataenda. Kwa hiyo hivi vitu tuko navyo, haya ndio maisha yetu na huu ndio uhalisia wa maisha yetu. Kila nafsi itaonja mauti, so asikufuru. Jambo kubwa ni kushukuru na aiweke subira. Hili ni jambo kubwa zaidi.
Yeah. Labda Zedianto unaweza ukatueleza kwa ufupi, labda sisi wengine ambao tuko nje kabisa na hatuhusiani kabisa na familia ya Babu Tale, ambao hatujawahi kuingia hata kwenye urafiki, ni kwamba hatuwezi kuelewi labda marehemu labda alikuwa anaumwa ama kuna tatizo gani ambalo limeweza kusababisha kifo cha marehemu.
Alikuwa anaumwa. Ingawa taarifa za kuumwa sikuwa nimezipata, ila alikuwa anaumwa na ugonjwa ulikuwa maximum, yani kwa mazingira ulivyotokea, yani hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba ghafla inaweza ikabadilika hali mpaka kufikia hatua ya mauti. Aliumwa, akarudi, alilazwa hospitali, akarudishwa nyumbani, hali ikawa mbaya, akarudishwa tena hospitali. Mwisho siku pasipo kutarajia nakuja taarifa za msiba. Taarifa za kuwa alikuwa anaumwa kwa mazingira gani zote nimezipata nikiwa nimefika hapa. Lakini Tale wakati tunaongea naye alishindwa kujieleza maximum zaidi, kwa sababu alikuwa analia sana kiukweli. Kwa hiyo Tale ameshindwa kuelezea, kuniambia kwamba nini ambacho kilimkumba nani mkewe. Ingawa pia nimeongea na kakake Tale, ndio yule alikuwa ananihadithia juu juu kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo amenihadithia tu kwa ufupi kwamba bwana, kilichojitokeza ni kwamba alikuwa na matatizo katika njia ya upumuaji, kulikuwa kama na viuvimbe ambavyo vipo. Hii ndio tatizo kubwa ambalo limemuondoa.
Yeah. Kwa mara ya mwisho nadhani utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unaifahamu ratiba ya mpaka kufikia mazishi. Unaweza ukatueleza labda kwa ufupi ratiba imepangwaje?
Hapa leo muda huu tunavyoongea Babu Tale yupo, ameenda huko ambapo mwili wa mkewe upo. Ameondoka na baadhi ya ndugu kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mazingira kule. Lakini pia kuanzia saa 12 tutakuwa tuna dua kwa ajili ya marehemu na kumwombea na pia kujiombea sisi wenyewe kwa ajili ya safari ambayo panapo hai na uzima kesho asubuhi ndio tutausafirisha mwili kupeleka Morogoro kwa ajili ya maziko zaidi.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Sasa Zedianto, mimi nahisi kama Brother, tuishie hapa kwa sababu najua kuna vingi sana ambavyo tunaendelea kuviongea, lakini tuache swala la msiba kwanza lipite, alafu tutakuja kuongea vitu vingi. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo brother umepanga kuja navyo, kwa sababu najua vile vitu ambavyo umevipanga kuvifanya mwaka 2020 ni vikubwa sana, au sio?
Ya, bila shaka, bila shaka.
Yeah. Mimi nahisi tutakutana tena Morogoro, tutapiga story nyingine nyingi sana.
Inshallah, inshallah.
Asante sana bro. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, ni mmoja kati ya msanii ambaye anaifahamu vizuri familia ya Babu Tale kutoka walikotoka mpaka sasa hivi. Ameongelea vitu vingi sana, vingi vingi sana. Ni mmoja kati ya msiba mkubwa ambao umewagusa watu wengi sana na mastaa wengi sana Tanzania wameonekana kuguswa na msiba huu. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, tutazidi kukuletea update zote kwa wakati na kwa wakati zaidi. Zidi kukaa na sisi mradi uweze kupata info nyingi ambazo zinatokana na msiba huu. Mimi nijue kama Ngove Zedon, asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.